Leo huku niko hapa Saloni. Hapa Yombo. Kazi yetu kubwa kwa maisha.
Dada, habari yako?
Salama, karibu.
Asante. Ni saa ngapi sasa hivi?
Saa 5 kakaangu.
Saa 5. Na leo unajua ni juma ngapi?
Jumatatu.
Sasa kama Jumatatu, mbona watu hapo wanakunywa pombe hapa?
Naomba nisamehe kakaangu. Kuna oda nilikuwa napokea hapa naingiza. Sasa ndio emergency imetokea, naomba nisamehe kakaangu.
Mzigo ulikuwa unapokea watu wanakunywa pombe vile. Angalia watu wote wanakunywa pombe hapa.
Ndio maana nimetanguliza samahani kakaangu. Sitajirudia tena.
Kila siku nawaambia, tunabidi tufuate sheria za nchi. Hautakiwi kufungua siku ya katikati ya wiki muda kama huo. Bado naruhusu watu wanywe pombe sasa hivi.
Ndio maana nimetanguliza samahani kakaangu.
Nisikilize kwa makini. Leo nimekuja mara ya mwisho kukupa onyo. Sidhani kama siku nyingine nikija tutaongea kama hivi. Jitahidi kufuata sheria zinazotoka. Fungua muda sahihi kabisa wa serikali. Sijui tumeelewana?
Sana.
Nahisi umenielewa vizuri, haitajitokeza tena.
Mtu lazima ufanye kazi. Baba, hebu kata, kuna mpuzi kaleta upuzi. Wewe.
Bwana, samahani, bahati mbaya.
Ha! Samahani. Mababa makoti koti yenu tafikiri ni msokole mnakaa hamna hela mnakuja kuja baa kusumbua watu. Unamwaga pombe yangu.
Bahati mbaya bwana, samahani.
Bahati mbaya vipi bana wewe? Haya sio maji, ni pombe. Hivi wewe mpaka Maria aliimbia nyimbo. Eh? Nani kamwaga pombe yangu? Unamwaga? Nilipe pombe yangu.
Hivi ni vitu vidogo bwana vya kuongea tuelewane.
Ah, we mbona una?
Hivi ni vitu vidogo tu vya kuongea, bahati mbaya bwana.
Achana na mimi wewe. Achana na mimi. Mnavaa makoti hamna hela mnakuja kuja baa. Mmevaa suti mmekuja umetongozwa umekataliwa kule. Kwanza toka lini mtu anayevaa suti akawa na hela? Eh? Naomba bwana nilipe bwana hela yangu.
Ndugu yangu, hivi si vitu vya kuongea tu hivi.
Wewe kuongea nini wewe? We mpuzi nini? Ha? Wewe lipa pombe yangu.
Afande kopi. Mitaa ya Koyanga. Okay, mimi nipo around maeneo haya. Sasa kuna mtu nataka nimshughulikie afu nitakuja hapo afande. Defender namba ngapi? Sawa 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 afande. Kopi. Sawa. Sasa ulikuwa unasema unataka hii bia ilipo eh?
Hamna utani wewe.
Unajua sasa hivi ni saa ngapi? Angalia sasa hivi ni saa ngapi?
Saa 5 asubuhi.
Saa 5 eh?
Asubuhi.
Na leo ni juma ngapi?
Jumatatu.
Jumatatu. Si unajua sheria za nchi zinasema nini kuhusiana na kunywa pombe muda na siku kama leo?
Afande, ukipata hayo utafungwa wengi. Cha msingi ni kusameheana tu baba yangu.
Kusameana. Kama wewe umeshindwa kunisamehe kwa kitu kidogo hiki, wewe unataka mimi nikusamehe kwa kosa ulilofanya?
Kausha tu ndugu yangu. Samehe.
Sasa sikiliza, mimi siwezi kukunyima haki yako ya kukulipa hii pombe, lakini nitaenda kukulipia kituoni. Naomba uinuke tuondoke.
Baba, nisamehe tu baba yangu.
Tii sheria bila shuruti.
Shetani tukapitia baba.
Chagua moja. Nipigie simu defender lije kukuchukua au uondoke na mimi.
Baba, ulimi hauna mfupa, nisamehe tu.
Basi kiustaarabu, tii sheria bila shuruti, tuondoke.
Kwa kiume mwenzio mie baba.
Tuondoke. Inuka tuondoke.
Sameane baba, nawe nitetee huko.
Hakuna swala la kutetewa. Chagua moja. Niite defender lije kukubeba au nikubebe mwenyewe.
Sasa wakijana jamaa wenye mbwa si wataniua kabisa, twende baba.
Basi tuondoke. Dada, huyu atakuwepo kituoni. Ukitaka utaweza kumfuata, sawa? Tuondoke, fanya chapu. Muda wa kazi nyinyi mnakuwa mnakunywa pombe. Changamka.